Nguo
Lakini siwezi nikafanya hivyo, maana nitakuwa naenda kinyume na Mungu.
ni kinyume na Mungu
Lazima tuwe tunaakilisha wanafunzi wa Yesu wakwe kama vile Yesu alivyofanya, ndio tunafuata, maana siku ya kiyama wengi watalia, wengi watalia, na sio ati walikuwa ni Waislamu, hapana, wengi wao ni Wakristo.
wa kweli. Tufanye
7:21 kitabu cha Mathayo. Angalia vile Yesu aliwaona kitambo. Hawa ambao watakaolia ni hawa hawa ambao wanajenga makanisa saa hii hawa. Alafu wanasema tunahubiri Yesu mmoja, lakini wanaendelea kujenga hii kanisa haijajaa, wanajenga hii. Hii haijajaa, wanajenga hii. Kwa nini msijaze moja kwanza? Hiyo kama si biashara. Mpaka serikali ikasema hizi makanisa sasa tutaweka limit, hakuna kurejista Zimefika 44,000 na zinaelekea 40,000, 50,000.
ingine. Kuna mpaka helikopta.
Kwani hizo zote zitaenda mbinguni? Kanisa 44,000 zitaenda mbinguni? Labda kuwe na jeshi sisi kwa hapa duniani.
Hawaelewani,
Wenyewe hawaelewani. SDA hawezi kwenda kuhubiri msikitini. Sasa unataka kuniambia hao wataenda mbinguni, watakaa mbingu moja?
hakuna.
Haiwezekani. Lazima wale watakaoenda mbinguni wawe wenye imani moja, waichunguze hiyo imani ambayo Yesu alianzisha, wajue ni gani, waifa.
Imani moja waifuate.
Penginevyo wewe utakuwa kwenye imani ya uongo. Soma hiyo.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana,
Yesu alijua akasema, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Bwana Bwana
Sasa hii wengi wanasema hivyo, Bwana nimeokoka, Yesu ni Bwana wa maisha yangu, mimi nampenda Yesu sana.
kabisa
Si wanasema hivyo?
kabisa,
Yesu anasema sio wote waniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kumbe watakaoingia mbinguni ni wale wanao.
Wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kumbe kuita jina la Yesu peke yake haito, lazima ufanye mapenzi ya Baba ya.
Haitoshi. Ya Baba yake
Naisikia Wakristo wakichunguza hiyo mapenzi ni nini?
hapana.
Unaona tu nakwambia unataka kuokoka, yeye kuja.
Inua mikono juu.
Anakwambia piga magoti, inua mikono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakiri leo, nakiri leo mbele ya watu, mbele ya watu ya kwamba nimetoka katika dunia, nimeokoka. Lakini wakishataja taja hiyo jina la Bwana, wakati unaamka hapo wanakuacha. Hawakufundishi mapenzi ya Mungu ni hilo ifa teremka.
Ni gani? Uifuate. Wengi wataniambia siku ile,
Sasa Yesu anasema wengi wataniambia siku ile ya kiyama, Bwana Bwana.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Sasa hii wanafanya, kwani Manyuru wanafanya unabii kwa jina la nani?
Kabisa. La Bwana Yesu.
Na Ezekieli.
Kwa jina la Yesu,
Yesu anasema wengi watakuja siku ile wakiniambia tulifanya unabii kwa jina lako.
na kwa jina lako kutoa pepo.
Sasa hii wanatoa mapepo.
Kabisa.
Umewahi pastor anatoa kwa jina lake?
Hapana.
Si anasemanga kwa jina la Yesu pepo pepo?
Toka. Toka.
Si wanatumia jina la Yesu?
Kabisa.
Yesu anasema hao wote watakuja walie siku ya kiyama ya kwamba tulitumia jina la, alafu
Jina lako, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
si wanafanya saa hii kwa jina la Yesu utabariki, watafanya miujiza mengi.
Kabisa. Utabarikiwa. Miujiza mingi.
Teremka.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Sasa Yesu anasema ndipo nitawaambia dhahiri,
sikuwajua nyinyi kamwe,
siwatambui nyinyi, ondokeni kwa.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Naona hapo mahali challenge inaingilia. Alafu tuambie tunyamaze, wakati Wakristo wengi ndio wanaongoza kwenda jehanamu, maana walitumia jina la nani?
Jina la Bwana,
Sasa walitumia jina la Bwana, lakini wakakataa kutumia
nguvu zake
nguvu zake walikataa, lakini walisema tunaenda na
na jina
lakini nguvu hatuta.
hatutaki.
Nguvu wanajua mahali wanatoa. Ndio naona nguvu zao zinapatikana kwa vitambaa, kama ya Kioko inapatikana kwa rungu, yaani fimbo. Anakunyoshea hivi, anaanguka.
Anasema fimbo ya Haruni
Anakuambia ni fimbo ya Haruni. Kwani ama waona hizo nguvu zinaokaa kwa fimbo si za Yesu. Maana Yesu aliambia wanafunzi wake, mkienda kuhubiri hata fimbo msibe.
msibebe.
Sasa wewe Kioko, nani alikwambia ubebe fimbo? Nguvu zao zinakaa kwa na kwa vitambaa.
Kwa fimbo na kwa chupa,
Ndio naona hiyo kitambaa akitoa hivi, akiwamwagia hivi mnaanguka.
mnaanguka wote
Alafu tena nguvu zao zinakaa kwa hizo chupa zao walienda wakanunua mafuta wakapima wakafanyia matambiko, ndio zinakuja kuangusha hapa.
kwa chupa hata isili.
Sio mafuta ya Mungu. Mafuta ya Mungu haikaangi nje ya chupa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 22 23.
Waraka 20.
Angalia hapo. Mafuta ya Mungu ambayo mnasema leo nimeanointiwa na pastor, mapepo yameenda leo. Unafurahi. Kumbe ni mapepo yamepewa na hauna habari. Soma hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 na 27.
Soma.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu,
Kumbe mafuta ambayo inazungumziwa kwa Biblia tunapakwa na yeye.
na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Huyo mtakatifu ni nani? Huyo mtakatifu ni nani?
Ni Yesu
Yesu ndio mtakatifu, huyo ndio ametupaka mafuta ya.
yake.
Alafu
27. Nanyi mafuta yale mliyopata, mafuta mliyopata kwake
nayo mafuta hayo tumepata kwa yeye aliye.
aliye mtakatifu,
Kumbe mtakatifu ndiye anapeana, sio mchunga.
mafuta sio mchungaji, yanakaa ndani yenu,
Tena hayo mafuta yanakaa wapi?
ndani yenu, ndani yetu,
Yanakaa ndani. Lakini manabii wa uongo mafuta yao yanakaa.
ndani ya chupa,
Umeelewa hiyo? Hiyo ndio ukweli, unipende unichukie. Hiyo Biblia imeandikwa hivyo, haitaigeuka. Mafuta ya Biblia yanakaa ndani ye.
ndani yetu.
Tena mwenye kupeana hiyo mafuta ni nani?
Ni mtakatifu, ni Yesu mbinguni.
Tena ni ye. Kumbe yanatoka wapi? Lakini ya leo yanatoka kwa kambo.
Kwa kampuni
Unapakwa Elianto
Elianto.
na mafuta ya maiti. Unashtoka hapo unasema nimepakwa mafuta, nimeanointiwa. Mafuta ya Biblia inapatikana, inatoka mbinguni. Sasa hiyo mafuta ni nini? 27. Soma.
27 inasema hivi, nanyi mafuta yale mliyopata kwake
Soma hapo. Nasi mafuta yale tuliyopata kwake yanakaa ndani yetu,
yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
wala hakuna haja ya mtu kuwafundisha kuhusiana na hiyo habari za nini? Ya mafuta. Hakuna haja, lakini leo sio wanafundisha.
Kabisa.
Teremka.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
Lakini kama mafuta hayo yaliyoko ndani yetu yanavyotufundisha, kumbe mafuta ya Biblia yanafanya nini?
habari za mambo yote, yanafundisha
Na ya chupa yanafundisha. Maisikia mtu anatoa ushuhuda ati mafuta ya chupa imenifundisha.
ni kubarikiwa,
Maisikia mafuta imefundisha ya chupa, lakini ya Biblia inafundisha.
yanafundisha
Ehe.
tena ni kweli wala si uongo, kama yalivyowafundisha,
Kama yale mafuta yalivyotufundisha, tukae ndani ya.
kaeni ndani yake, ndani yake
Kumbe mafuta yanasimamia Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Mafuta ndio yanafananishwa na Roho.
Mtakatifu
Hiyo ndio mafuta ya kweli. Sasa hii iliando yenye utaenda kupaka pako hapa, hiyo ni yako na utakuwa umepakwa mafuta ya yeye.
Yesu
Maana wanafunzi wake wanapaka yeye aliye mtakatifu ili awafunde.
aliye mtakatifu awafundishe
Lakini watu leo wamependa mambo iwe hivyo. Watu leo wamependa mambo iwe, wamependa tu kudanganywa.
iwe hivyo,
Yaani ukiwahubiria kweli
hawataki
lakini ukikuja hapa na ukora, utaona vile watu wanajaa hapa. Yaani watu wametaka kweli, wametaka uongo kuliko kweli.
kuliko kweli.
Mungu atusaidie sana. Nani mwenye kona swali? Ukiwa na swali kuja kwa lia.
Swali la Biblia,
Ama uweke hiyo kiti hivyo, labda wanaogopa vile iko ndani. Uweke kae karibu na hili na hili. Kuna mzee alikuwa na swali, alienda. Mtu yeyote mwenye ako na swali akuje aulize.
la Biblia la si swali la siasa.
Swali linalohusiana na imani ya kweli.
Imani ya kweli,
Maana tumeona imani ni nye.
imani ni nyingi,
Sasa huwezi ukaniambia imani ya Katoliki na imani ya Yesu ni moja.
ni moja.
Maana imani ya Yesu inafundisha tubatiza watu wakubwa. Watu